Hivyo vikao vya baraza la wafanyakazi ni chachu ya kuimarisha mahusiano mema mahali pa kazi. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa management pamoja na uongozi wa TUGHE kuzingatia kalenda za vikao vya baraza. Msiishie tu kuzindua baraza, lakini mfanye vikao kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa mujibu wa mkataba ambao umeanzisha baraza hili. Ofisi yangu ndiyo imepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi hapa nchini. Ninapenda sasa kutumia jukwaa hili pia kutoa rai kwa sehemu nyingine au taasisi nyingine za umma ambazo bado hazijaunda mabaraza ya wafanyakazi kuunda mabaraza hayo mara moja, lakini pia kufanya vikao kwa mujibu wa sheria na mikataba iliyounda mabaraza hayo. Kufanya hivyo ni kujenga au kudumisha utawala bora katika utumishi wa umma.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imeanzishwa rasmi kuwa ni taasisi huru inayojitegemea mwa Februari mwaka 2018, lakini kabla ya hapo ilikuwa ni idara kwenye ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Sasa toka ofisi hii imeanzishwa hatukuwahi kuwa na baraza la wafanyakazi. Baraza la wafanyakazi ni chombo muhimu sana kwenye taasisi za utumishi wa umma, kwa maana ni chombo ambacho kinaishauri management kwenye masuala mbalimbali yanayoweza kuongeza ufanisi na katika utendaji kazi wa ofisi. Lakini pia mabaraza ya wafanyakazi ni vyombo ambavyo vinatumika kushauri management kuhusu haki, wajibu, maslahi na mazingira bora ya watumishi. Si hivyo tu, ziko sheria mbalimbali, nyingine kwa sababu mbalimbali zimepitwa na wakati. Mabaraza haya baada ya kuzipitia yanatoa mapendekezo ya marekebisho ya sheria. Bajeti, miongozo na sera za ofisi ili ziweze kufanya kazi ni lazima zipite kwenye mabaraza ya wafanyakazi. Kwa hiyo kuzinduliwa kwa baraza hili kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni hatua kubwa na ni muhimu sana kwetu. Tumepata chombo sasa ambacho kitatusaidia kutushauri management, lakini pia kutuongoza kwenye kusimamia mambo mbalimbali ya kiutumishi na utendaji wa ofisi yetu. Tunaamini kwa kuwa na chombo hiki tutaongeza tija na ufanisi kwenye utendaji wetu wa kazi.
Mimi naitwa Juma Shabani Katanga, ni afisa tawala mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini katika siku hii ya leo nimechaguliwa kuwa katibu wa Baraza la Wafanyakazi la ofisi hii ya Taifa ya Mashtaka. Na labda matarajio yangu mimi kwa nafasi hii ambayo nimechaguliwa leo hii ni kwanza kabisa kuwaunganisha watumishi wa ofisi hii, kwa sababu ofisi hii bado ni mpya, ni ofisi ambayo ni changa, ina takriban miaka 4. Kwa hiyo chombo hiki kama mlivyosikia kwamba ni baraza la kwanza, kwa hiyo ni historia katika taasisi hii. Sasa kama baraza la kwanza, kuna changamoto nyingi katika ofisi. Ofisi ikiwa ni mpya ina masuala mengi ambayo bado inajijenga. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, uhaba wa wafanyakazi na kadhalika. Sasa kwa hiyo ni imani yangu kwamba nikiwa kama katibu wa baraza la wafanyakazi, basi nitasaidia kuunganisha nguvu, kuunganisha watumishi na management ili yale malengo ya taasisi tuweze kuyafikia.